Naam, bwana, safari ya Diamond Platnumz kwenda kule Marekani, tunaelewa kabisa kwamba kuna show inaitwa Make It a Brand. Katika hiyo show Diamond ataenda kuwa judge katika hiyo show. So show yenyewe bado haijaanza kuruka, lakini bado tunaifuatilia hii issue kwa karibu sana tuweze kufahamu kwamba mambo yanakuwaje. Tutakupa full detail hapa hapa Trend TV. Endelea tu kuwa karibu nasi, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili unapitwa na update zote. Sasa tukirudi kwenye point ni kwamba Diamond bado yuko Los Angeles Marekani kule Hollywood mpaka sasa hivi ni takriban kama siku 4 hivi zimepita, lakini vitu ambavyo vinaendelea ni kwamba Diamond kabla show hiyo haijawa released, haijaanza kuruka hewani, tayari tumeshaanza kumuona akiwa anafanya money moves, anafanya media tour na vitu vingine kama hivyo. Tuliona alihudhuria katika kiwanja cha Los Angeles Football Club, yani LAFC, lakini pia tukaona jinsi ambavyo alipokelewa kwa ukubwa sana, lakini pia tumemwona katika baadhi ya interviews, tumemwona katika kipindi cha iHeart Radio kule na Angela Yee, kipindi kinaitwa Way Up, na hivi karibuni tumemwona akiwa yuko studio na baadhi ya mastaa wakubwa tu kule Marekani kama vile TREY SONGZ pamoja na Fabolous. Fabolous bwana, kama ulikuwa mfahamu, maana tunajua kwamba watu wengi sana wanaweza wakawa hawamjui Fabolous mpaka labda upige baadhi ya nyimbo ndio utajua, oh, kumbe mshikaji ndo Fabolous. Okay, sasa huyu Fabolous bwana ni mdogo wake JAY Z, yani mdogo wake wa damu JAY Z. You understand? Kwa hiyo JAY Z mdogo wake anaitwa Fabolous, wote ni marapa, lakini huyu Fabolous kutokana na utajiri ambao yuko nao achukulii rap serious, hivyo haachii ngoma frequently kama wasanii wengine. Umeona? TREY SONGZ nadhani hahitaji utambulisho, kila mtu anamfahamu TREY SONGZ ni nani, au vipi bwana? Kwa TREY SONGZ, Fabolous na Diamond wameonekana wakiwa studio na wameisha rekodi ngoma. Nadhani hatujajua kama itatoka kama single au itatoka katika album ambayo Diamond ametangaza kwamba anakuja na album hivi karibuni. So tutakupa habari pia kuhusiana na hiyo, lakini kwenye hii issue habari tulionayo sasa hivi ni kwamba Diamond anakuja na ameshafanya kazi na Fabolous pamoja na TREY SONGZ, na mpaka jina la wimbo tunalijua, nyimbo inaitwa Champion na kionjo cha wimbo huo kimeshavuja, watu wanacho, watu washaruka nacho huko mtandaoni. Kwa hiyo ngoma bwana inaitwa Champion. Umeona bwana? Hiyo ni sauti ya TREY SONGZ katika hiyo ngoma ya Champion, lakini pia Diamond Simba Chibudi Chibudei na yeye pia ametia verse humo ndani, na verse ya Diamond kama kawaida iko na very hype, yani Diamond yapoi humo ndani ameumiza kweli kweli. Sikiliza hii. Yeah, so mambo ni moto kweli kweli, ni kwamba Simba na TREY SONGZ wapo katika track moja collaboration. Obviously ngoma hii lazima itakuwa kali kutokana na kwamba tunafahamu kabisa hawa wasanii wote ni wabaya sana katika career zao, au vipi bwana? Kwa hiyo hapa bwana, page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue ya collaboration ya Diamond pamoja na TREY SONGZ, na yeye mwenyewe pia Diamond ameposti bwana katika ukurasa wake wa Instagram. Maana hii swala bwana limekuwa ni official kiasi hicho mpaka Diamond mwenyewe ameamua kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameandika pale Simba, TREY SONGZ and Fabolous. Yani hiyo ni collab ambayo inakuja hivi karibuni. Sasa tumecheki hapa comments. Romy Jones amecomment hapa, ameandika kwamba let's get it brother. Huyu hapa mwingine Ommy Dimpoz ameandika kwamba Big Lion. Ali B ameweka emoji za moto. Aha, huyu hapa mwingine Lord Eyes mweusi ameandika uwi. Aristotle ameandika kwamba pale Big Simba. Wolper amekuja hapa ameweka emoji za moto. Aha. Haya, huyu hapa Ricardo Momo kaka wa Diamond Platnumz amesema kwamba bwana aliyesema pesa makaratasi amekutwa analia kama mtoto kisa amepoteza buku. Kaandika hivyo Ricardo Momo. Tujui alikuwa anamaanisha nini. Kuna mtu ameandika kwamba Diamond Platnumz is the goat of Africa. Let's all agree on that. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Diamond ndiye msanii bora Afrika, wote naomba tukubaliane tu kwa hilo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana we Simba unatisha kweli kweli. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba Tanzania to the world. Kuna mtu ameandika kwamba bwana wa Bongo Diamond ameisha watoka, sio wa kwenu tena. Kwa mtu ameandika kwamba bwana Stukizi you should have been in the studio fam. Kuna mtu ameandika hivyo by the way. Kuna mtu hapa ameandika kwamba ni hapa hii ngoma ingekuwa kali zaidi kama Stukizi angekuwepo studio.
Umeona bwana. Kwa hiyo hapa watu bwana siku hizi wanamkubali S2kizzy kiasi kwamba wakimwona Diamond anarekodiwa na msanii na producer mwingine hawariziki, wanataka S2kizzy angekuwa studio anarekodi ngoma ya Diamond, short and clear. Kwa hiyo wabongo bwana wameshaelewa kwamba Diamond anapatiwa zaidi na S2kizzy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini tukirudi kwenye page mbalimbali ambazo zimeripoti kuhusiana na hii habari, kuna hii page hapa wameandika kwamba bwana, mziki mzuri unakuja, upo njiani, Simba na TREY SONGZ. Haya, page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, Diamond aingia studio na Fabolous, unaionaje hii collabo? Hebu tuambie hii ngoma ipewe jina gani? Haya, mwingine huyu hapa ameandika kwamba bwana, Diamond ameingia studio na Fabolous pamoja na TREY SONGZ huko Marekani, mambo ni moto kweli kweli. Ehe. Mdau mwingine anasema kwamba bwana, Simba ameamua kukiwasha, kolabo mbili zinakuja. Haya, mwingine anasema kwamba bwana ameandika kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, birds ya kusikiliza kolabo ya Diamond na TREY SONGZ. Bwana, hiki ndicho tunachokizungumza, tunachokitaka kutoka kwa Bigi. Ma interview ya kutosha sasa hivi, yani ni mwendo wa magoma tu kwenda mbele, makolabo ya kufa mtu. Ehe. Alafu akaandika hapa kwamba aachane kabisa na kolabo za hivi vitoto vya Afrika ya Kusini. Kuna mtu ameandika hivyo, umeona kwamba ni jambo zuri kumwona Diamond anafanya kolabo na wasanii wa Marekani na sio tena watoto wa South Africa. Kwa mtu amesema kwamba ameingia studio na Fabolous, ameingia studio anatengeneza ngoma na TREY SONGZ, lakini hivi karibuni tumemwona akiwa anafanya interview na Angela Yee. Kwa sasa Diamond amejitangaza zaidi na anazidi kujitangaza huko Ulaya na Marekani. Kinachotakiwa ni kulikamata soko la Marekani. Huwezi kuamka ukapata kolabo na Chris Brown, lazima uanze na aina hii ya wasanii wa kina TREY SONGZ, Fabolous, Jason Derulo, then baadaye unahamia kwa kina Travis Scott, Chris Brown na wengine wakubwa zaidi. Umeona eh? Which ni point. Umeona eh? Japokuwa Diamond mwenyewe amesema kwamba anataka afanye kolabo na Chris Brown, lakini still lazima tujue kabisa kwamba huku behind the scene hawezi akaenda tu moja kwa moja akafanya kolabo na Chris Brown kwa sababu Chris Brown sio mshikaji wake. Wakina Davido na Wizkid walipata kolabo na Chris Brown kiulaini kwa sababu walikuwa ni washikaji, walikuwa ni marafiki, walikuwa ni wana. Umeona, kwa hiyo collaboration zikawa rahisi sana kwao. Lakini kwa upande wa Diamond hana ushikaji na Chris Brown. Hivyo basi yeye inatakiwa kwanza kupata kolabo na Chris Brown, inatakiwa aonyeshe kwamba yeye ni mkali kiasi gani. Ukali huo ataonyeshaje? Inabidi atumie attention za hawa wasanii wengine, hawa wakina TREY SONGZ, nani nani, wakina Jason Derulo, ili huyo Chris Brown a notice kwamba okay, kuna jamaa anafanya vizuri, hata akimgusa kuhusiana na collab jambo linakuwa jepesi kabisa. So hiyo ndo trick ambayo inaonekana sasa hivi Diamond ameamua kuitumia, which is calculated move, na ni kitu kizuri sana. Bwana, ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.